E bwana, mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Mimi naomba nikusii kitu kimoja, kama ndo mara yako kwanza basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana Diamond Platnumz ameweza kutangaza rasmi juu ya mke wake kuhusiana na mali zote, na ameweza kukiri na akisema kwamba binafsi mke wangu ndio kila kitu katika maisha yetu na yeye ndio mpangaji wa kila kitu, hivyo kama pakitokea changamoto ya aina yoyote kuhusiana na familia yangu kwa ujumla, mke wangu ndiye ambaye atakayeweza kudhibiti hilo, kwa sababu ninamwamini na ninajua ni kitu gani ambacho anachokifanya. Hivyo si vyema kuendelea kukaa kimya au kuanza kuleta danadana ambazo zisizokuwa na mbele wala nyuma. Hivyo mimi kama mimi nitapambana kuweza kumfanya awe na amani na furaha katika kila hatua ya maisha ambayo anayoyapitia. Hivyo mimi binafsi sipendezwi na zile taarifa ambazo zimekuwa zikizagaa kwenye mitandao ya kijamii, mke wangu akihusishwa na mambo sio mazuri. Mimi natamani kuweza kuona mke wangu akiwa na amani na furaha kwa namna yoyote ile, na naamini katika hili Mungu atasimama nami kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda kuwa sawa, kwa sababu ndio kitu pekee ambacho kila siku namuomba Mwenyezi Mungu, na pia kitu ambacho ninachokijivunia ni mimi kuweza kupata mwanamke aliye bora na aliyekuwa na hekima kwa maisha yangu na kwa maisha ya watu wengine. Hicho ndio kitu pekee ambacho Mwenyezi Mungu ameweza kunijalia. Hivyo binafsi naamini kwenye hiki kinachoendelea, Mungu atasimama kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda kuwa sawa, kwa sababu kuna vingi ambavyo vimeweza kutokea, na mimi binafsi natamani kuweza kumfanya mke wangu awe wa thamani katika kila hatua ya maisha ambayo anayoyapiga. E bwana, hayo ndio maneno ya kaka yetu bwana mkubwa Diamond Platnumz, na ameweza kuthibitisha hili juu ya haya ambayo yanayoendelea sasa. Mimi naomba nikusii, kama ndo mara yako kwanza, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.